Sasa tuko na Baraka pamoja na Naj.
Najma, yeah.
Beki Hindi naona anaendelea humu ndani. Jamani.
Kwanza, hey,
Yaani mna Kihindi.
Hatari.
kwanza picha linaanza juzi Instagram walinitag video moja hivi wana kiss Baraka na Naj. I was like watu fulani hivi wana
Nani kakutagi yeye?
Alafu chunguza mara nyingi sana tukio litakuwa linaendeshwa na huyu bwana. Yaani unakuwa director. Udada anahangaika kama mtoke hivi. Lakini wapi? Hata zile za mwanzo pia za mambo ya director alikuwa Baraka the Prince.
Yeah.
Naji anaonekana kama anavutwa kufanya hilo swala.
No, ni binti wa Kitanzania.
Eh?
Sometimes unajua kuna ile ni shy tu inakuja alafu
Yule pia ni kijana wa Kitanzania.
Kabisa.
Sasa hapo ndio shughuli inapoanza.
kwa hiyo nataka kusemea nafsi za watu.
Eh? Bwana director na majibu ya kutosha. Hem, tuambie kwa nini inakuaga hivyo?
Tuambie.
Yaani huwa ukiwa una shoot unasema kabisa hii nataka iende Instagram au ina nini kinatokea?
Inakuwagaje?
Alafu kwa nini unakuwa kama unaonekana unamsumbua sumbua Naji sana kwenye hilo tukio?
Subiri wewe nikwambie kitu.
Niambie.
Mimi na Najma ukiondoa mapenzi si ni watani, tunapenda sana kutaniana.
Ndio.
Yeah, that's true.
Yaani sometimes napenda tu nimboe tu nimuone akiwa amenuna tu. Kwanza nikaa nimemboa tu naona ananuna basi mimi nacheka na enjoy na mchokoza. Tuna maisha hayo. Kwa hiyo yale mambo ya Instagram yale waga ni mambo extra.
Yani siku yake hawezi kuona msiba.
Inatokea tu.
Au unaipenyeza kwamba ifikie JR lakini kupitia hapa.
Anakuwa No, unajua mimi ninavyoiona, sijui kama nitakuwa sawa, eh? Najaribu kuwaza sasa kwa upande wako.
Yeah. Yeah.
Yaani kuna time mnapendana kiasi kwamba mnatamani sasa kila mtu ajue. Yaani unajua mimi nakupenda, yani nyinyi kwani hamjui kama mimi nampenda huyu?
Yeah.
Yaani unajua zile kila mtu ajue, lakini sasa mwisho wa siku unajikuta unashindwa kutumia njia nzuri
Yeah, inatokea.
Yeah.
ya kuonyesha mapenzi yenu, lakini fresh. Haina noma nini. Naj vipi?
Poa.
Good.
Very good.
Hicho kipindi cha pua cha muda kidogo, eh?
Yeah. Na kama amna, actually no, nilitoboaga zamani.
Tangu miaka ile.
Nilitoboaga zamani afu nikaivua nikaacha kuivaa so ikajifunga, but then mwaka jana hivi ndo nikatoboa sasa nikawa like serious this time I wanted to stay in, so ndo, you know. And it's a nice ring, so I love it.
Baraka unapenda hiyo?
Yeah. Unajua ni culture ya Wahindi. Chunguza Wahindi wengi sana.
Yeah.
Na wao wametoboa pua.
Naj ni Mhindi kumbe wewe?
Yeah, my dad ni Muhindi na mamangu Mhaya.
Oh.
Hata nilipotoboa he was so happy. He was like, yes.
Mhindi haya. Tuko na Hindi haya. Baba Muhindi, mama Mhaya.
Yeah.
Hatari sana. Hongereni, mnasemwa sana kwenye mitandao ya kijamii kawaida kwa sababu ni mshajulikana mko pamoja, lakini
Thank you.
Yeah.
nafurahi kuona mkiwa mnaendelea kuwa pamoja. Isiishe hapo sasa kwa sababu kila mmoja atakaone inaishia wapi ama plani zikoje nyuma ya hilo. Naji.
Nashukuru sana.
Naomba alijibu Naji.
Tunaomba Najma, tafadhali Baraka. Kila siku blaza, toka leo muache.
Eh? Hello. Yeah.
Kwani sirudi?
Utarudi lakini jue.
Plans zikoje na Baraka? Unafikiria nini? Mnaenda wapi?
Yeah.
Mi namshukuru Mungu like tumefika paka hapa, and of course kwenye mapenzi yote lazima there's up and down, but for us it's mainly ups. Na anything happens we know wenyewe tunajuaje tunamalizanaje or whatever, but we're very serious. Hata watu ambao walikuwa wanadhaniaga tuko serious mwanzoni, wao wenyewe wamekuja kuona kabisa it's actually for real.
Yeah.
Umeona? No one ana muda wa kupotezeana, unajua.
Yeah.
And yeah, so tumwombe Mungu tufike.
Inshallah. Na kuna nini ambacho unaweza kumwambia Baraka hapa ambacho hukuwahi kusema mbele yake?
Yeah.
So itakuwa vizuri ukimwambia muda huu.
Question.
Well, I guess kikubwa aendelee tu kuniheshimu kama anavyoniheshimu na aendelee kunipenda kama anavyonipenda. Yaani asibadilike chochote kiufupi.
Kwa hiyo kwa hapa ambapo Baraka amefika naye ni kuzuri, yani wewe umeridhika na
Nimeridhika, nimeshazoea. Yaani hayo mapenzi nimeshazoea. Yaani asibadilike, asiongezeke chumvi sijui nini na nini, yaani just the way it is.
yeah. Tulianza kusikia taarifa za kwamba mna date ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 3, alafu watu wengi wakaona kama rumors hivi, ila mna zaidi ya mwaka sasa hivi kwenye mahusiano.
Yeah.
Mmewahi kufikiria kuhusiana na ndoa?
Of course, actually sisi uzuri, yani sisi wote malengo yetu yanaendana. We have the same goal. Well, mi na feel the same way about ndoa na yeye ana feel the same way about ndoa. Na pia uzuri zaidi, hakuna mtu ambaye anamharakisha mwenzie, hakuna mtu mwenye pressure, kwa sababu tunajua kabisa kama kweli tunapendana, why tunabidi tufanye sasa hivi, which means Tusipofanya sasa hivi tunaogopa nini?
Hiyo ni nzuri zaidi.
Unajua, kwa sababu obviously you're together. So haijalishi ufanye sasa hivi au baadaye. It's all about the right time for each other. So it's good. I'm happy na mtu ambaye yani tuko, we share the same view about marriage and children. Sababu kuna wengine wanasema, "Oh, mzalishe, oh, sijui nini." Oh, it's not about them though.
Unazisikia hizo, eh?
Yes, all the time.
Na wewe ndo unazidi kubana. Naambia ngoja niwaonyeshe.
I'm like,
Yeah, Baraka, ungepewa nafasi ama uwezo wa kubadilisha kitu kimoja kwenye mwili wa Naj, ungebadili nini?
Good question.
Wewe pia utalijibu hilo kwako.
Na wewe utalijibu.
Yes.
So yeye.
Kubadilisha shule kwa Najma?
Kwenye mwili wake.
Mimi nahisi yani vyote yani viko sawa, hakuna cha kubadili. Nikibadili nitaharibu kabisa.
Ndio hivyo. Ndio hivyo, brother, usifanye hivyo.
Kabisa.
Haya.
Kabisa Dula. Yaani nahisi kama kwa mimi ninavyomuona naona yani unajua mpaka mtu nakuwa naye na maana nimeona yani hana kasoro. Mimi siwezi kuona mtu ambaye ana kasoro.
Yeah.
Yaani nimeona kabisa vile vitu ambavyo mimi navipenda. Ana vitu ambavyo vinaendana na mimi. Ndio maana nipo naye. Mimi bana mimi Dula, eh?
Ila sio rangi. No, kwa rangi watu wa Mwanza ni sifa kumpatia.
Unajua kama black and white inaendana sana. You know, hata wewe Sam hapo ukivaa shati nyeupe ukavaa na jeans nyeusi utapendeza kinoma.
Yeah.
Kwa hiyo black and white siku zote ni rangi ambazo zinaendana, zina match.
No. Nice.
Najma naye.
Eh?
Well, mwenzangu kashasema hawezi kubadilisha chochote. I cannot just be like, I need him to change this. So, no, me, I'm happy. Nimeridhika, like, I wouldn't change anything. I love everything. Hakuna kitu ambacho eti anacho afu mimi nakijisi, yani kinaniboa au sijui kinanikera, yani mpaka ni I feel like, ooh. Ingekuwa that bad, then I guess inge affect mahusiano yetu. But to be very
Maki hata kama kitambi hana, sasa vipi tena?
I
Yeah.
No, kakonda, Baraka kakonda, yani sasa hivi kakonda kidogo.
Au kapo kidogo.
siwezi kusema hivyo kwa sababu mimi naweza ikawa pia mwenyewe nimechangia, so I can't really blame him on that.
Yeah. Oh yeah.
He loves my cooking, guys.
Really? Anapenda nini sana huyo?
Oh my God, maharage chapati.
Maharage na chapati. Chai ya rangi huyo.
Maziwa, chai ya rangi, maziwa.
Maziwa.
It depends what, yeah, but mainly, yani, sio mtu wa nyama, but he's obsessed na maharage, njegere, chapati.
Samaki apendi, samaki.
Ah, samaki yani, mimi nilidhania huyu mtu atapenda sana samaki, unajua.
Ndondo blaza.
Yani nakumbukaga
Oya, uko sawa. Ndondo ndo mwisho. Yaani pale ndondo ndo kwenye kila kitu.
Mwisho wa
serious.
Maharage? Maharage tafadhali bwana.
La nazi.
Ai ai. Yaani hilo nakwambia afu lilale. Mkutane nalo kesho.
Yale nilokuambia jana kwamba kuna watu wanakula saa 8 kwa sababu hiyo.
Kwa sababu ya
Ya nataka tu lilale. Ile akiamka usiku akumbane nalo.
Inakoleza.
siwezi kupika hata mapema tu. Ile la harage likilala bwana JR. Kutana nalo asubuhi.
Asubuhi.
Ana andazi au ndo hiyo chapati
Yes.
Unaelewa?
au kibobwe chake kile kile cha jana. We, hatari.
It's like
Ila kwa vitambi ndo noma zaidi.
Yeah, of course. Baraka, twende kidogo katika issue ya career yako. Tangu umesign na Rockstar, umeona mabadiliko gani au umepata mabadiliko gani katika career yako, maisha yako, au bado unaona uko pale pale tu?
Yeah. Yeah, nimekuwa sana.
Changes.
Nimekuwa sana, nimekuwa na connection kubwa, nimetanua wigo wa sanaa yangu. Kwa sababu mimi nilikuwa na roll hapa hapa ni East Africa, utaenda Kenya, utaenda Uganda, utarudi Tanzania. Lakini sasa hivi nimepata bahati, nimetoka hadi nje ya mipaka ya East Africa. Kuna tuzo zetu za BFA ambao nipo mimi, Diamond na Ali Tanzania tulioshiriki mwaka huu ni watu watatu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Rockstar wanapambana kunifikisha sehemu fulani hivi, unaona? Wanapambana kufikisha sanaa yangu sehemu. Pia nimekuwa sana. Nimekuwa ni mtu ambaye nimekuwa na misimamo yangu. Nimekuwa ni mtu ambaye naelewa sana thamani yangu.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, vitu vingi vimebadilika sana.
Ya, ukisema umekuwa unajua thamani yako, hii tunaweza tukaiunganisha na story ya juzi kwenye mitandao, kuona uko na kina Babu Tale na nini, ikaleta maneno kinoma noma. Alafu mwenyewe ukawa unaijibu kihuni vile vile. Yaani wanavyotaka wao ndio unaenda nao vile vile. Kama nyinyi mnataka hivi, sasa tunaenda hivyo hivyo.
Ngoja tuende sawa, yeah.
Kwa hiyo nadhani hawakupata ile taarifa pia ambayo imenyoka kidogo na nini, unaweza ukainyosha hiyo pia.
Unajua hii ni sanaa bro. Mimi ni mwanamuziki. Watu wa Ali pia, timu ya Ali pia, Ali ni mwanamuziki. Wale ni mashabiki wa Alikiba.
Yeah.
Sawa. Sidhani kama mimi kuna mtu anaweza kunipa limit ya kukutana na watu ambao sina nao matatizo tena, hususan katika swala la kibiashara. Mimi niliitwa radio kwenye party ya radio Nimeenda tumekutana na Tale, mimi Tale sina naye maneno kabisa, ni mtu ambaye tena ni miongoni mwa watu ambao wananishauri sana kibao.
Yeah.
Tumepiga picha akaipost, ile picha ndio ikaleta maneno. Kwa sababu mimi nilipuuzia, nikaona huku mbona kama upuuzi. Yaani wao ni kina nani? Mpaka waanze kunimind mimi kwa nini nimepiga picha na Tale. Kwani Tale shetani? Ningeonekana nimepiga picha na shetani hapo sawa, watu mngeongea, nikaona da.
Ana mapembe.
Kweli unajua shetani ana mapembe hatakiwi.
Ana mapembe.
Lakini Tale ni binadamu kama mimi, na ukizingatia pia ni mtu ambaye tupo naye kwenye industry, huwezi kujua ananisaidia nini mimi yule Tale au ananipa backup gani. Kwa hiyo wao hawajui chochote ambacho kinaendelea. Wao kama mashabiki wanisamee kidogo, mashabiki wabaki kuwa mashabiki.
Yeah.
Ndio kitu ambacho niliwaambia. Wewe kama shabiki baki kuwa shabiki yangu, usiniingilie kabisa personal life yangu. Kwa sababu hujui mimi nafanya kazi na nani. Wewe unanijua tu kama Baraka, unataka nikuletee muziki, nikuletee video. Basi vitu vingine achana navyo.
Na uongozi wa Rockstar ulisema lolote kuhusu hilo?
Yeah.
Uliongea naye?
Sasa kitu ambacho nilistaajabu kabisa, yani hamna mtu yote ambaye alinimind. Hata huyo Ali mwenyewe ambaye ndio wao mashabiki zake hakuni mind, hakuna ambacho kama mind, tuko poa kabisa. Uongozi wangu hujani mind kabisa. Sasa wewe shabiki tu, yani wewe ni nani mpaka uje uanze tena kunipangia mipaka yangu mimi, au unanipa limit ya kufanya kazi na nani au nikutane na nani? Wewe sikiliza nyimbo zangu, ka view video, basi ndo kazi yako.
Sema pana kivuli Baraka anakikimbia na anakizungumza kila siku kwamba hayupo chini yake, kwa maana kwamba alishawahi kuzungumza, tulikuwa Tanga nakumbuka, tukazungumza kuhusiana na ile kwamba mimi sipo upande wa Diamond wala wa Kiba, mimi nafanya muziki na wote ni watu ambao tunasapotiana kwenye kazi.
Yeah. Yeah.
Baraka alishawahi kuzungumza hicho kitu, lakini nadhani huu mwamvuli bado kuna sehemu watu wamemfunika nao.
Yeah.
Na sija
Yani hiyo sio kwa Baraka tu, hiyo ni kwa watu wote, haswa kwenye upepo ambao ulikuwa unapita. Ukiwa una post picha nyingi za Ali, Team Diamond itakuwa tatizo.
yeah. Wanakukataa.
Ukiwa una post picha nyingi za Diamond, Team Ali. Kwa hiyo ipo hiyo inayumba na wewe itakukuta zaidi kwa sababu uko Rockstar
Huo mimi nakwambia.
Yeah.
pia ambapo Ali yupo. Kwa hiyo Team Kiba pia wanajua huyu ni wa kwetu. Yaani sio wa Rockstar, huyu ni wa Team Ali kutokana na collab pia ambayo hilo lifanya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaeleweka. Wewe ulivyoamua kudeal nao kwa staili ile pia sawa, kwa ulivyoamua wewe mwenyewe, hiyo tuiache hivyo.
Lakini yule unaona ina tatizo hili kwa upande wako
Ni sawa. Ni sawa kwa sababu hicho
Sawa.
kabisa. Yeah.
huo ni upepo tu wa mitandao. Ndio maana unaambiwa beef ya Ali na Diamond ipo mitandaoni.
Yeah.
Yes, kwa sababu kwenye mitandao humo kuna miemko tofauti tofauti.
Mitandaoni, yeah.
Kwa hiyo unatakiwa wewe mwenyewe, wewe unatakiwa wewe uwe tu, hiyo inajulikana.
Naona beef. Ngoja mimi nisaishe kitu jamani.
Yaani utachokisema utakuwa unakirudia.
Unakirudia tu, kila mtu anajua.
Yeah.
Kila mtu anajua Baraka.
Yeah, hawana beef.
Lakini hakuna kauli mbaya mashabiki wa timu hizi mbili kwa jinsi nilivyoona kama kusema kauli ya kwamba hawana beef. Yaani hawapendi.
Kwa nini wanalazimisha?
Wanataka kusikia maneno. Wanachotaka. Yaani ukiwaambia hawana beef, unawaudhi sana, hawataki kusikia habari hizo. Lakini kwa vile ambavyo uliingia Rockstar, kuna baadhi ya comments zilikuwa zinakuja kuona kwamba kwa umri wako, career yako ilivyokuwa, yani bado unaendelea kukua, then ukaenda kukaa kwenye lebo ambayo ina wasanii wakongwe kama Alikiba na Lady Jaydee.
Yeah.
Watu walianza kusema kama si sawa kidogo kutokana na wanavyokuangalia wewe unavyokuwa na ile mijamaa na ile lidada lishakuwa makubwa, yani anafanyaga mambo yao. Kwako ilikupa picha gani au unaielewa vipi, au ilikuwa na faida yoyote kwa upande wako time ile sasa unaingia? Maana hata hujaona kama unaenda wapi. Bora sasa hivi ushafika at least.
Kabisa. Dula, kwanza kitu ambacho mimi nilikiona kipindi Rockstar anani approach kufanya kazi na mimi. Unajua kuna wasanii kibao, tena wasanii wakali tu kinoma. Yaani kwa nini imekuwa Baraka? Nikajua kabisa na kitu cha ziada ambacho na kitu ambacho ni unique kinachonifanya mpaka wao watake kufanya kazi na mimi. Kwa sababu hii ni biashara, wao ni wawekezaji, wana invest. Hawezi kuinvest kwa kitu ambacho anajua hana faida nacho au anaona kabisa I deserve yani kuwa hapa. Kwa hiyo ilinifanya nichunguze hivi ni kipi cha ziada nilichokuwa nacho mpaka Rockstar akani approach kufanya kazi na mimi.
Yeah.
Nikaja kugundua ni kazi nzuri tu na unique ambao nipo nao, na vile the way ninavyojibrand. Ujue mtu hawezi kufanya kazi na mtu ambaye yupo yupo tu, hata kama una talent kiasi gani.
Yeah.
Lazima angalie everything.
Nidhamu pia, nidhamu ya kazi na vitu vingine vyote. Yeah, hivyo ndio vitu ambavyo nadhani vilichangia sana kina Seven kutaka kufanya kazi na mimi. Na ili Ili
So ile kujiimbisha imbisha nyimbo za Ali Kiba kwenye majukwaa nini nini ile kama mmeniona niiteni zile yani. Yani kama
Kiba anawasalimia, Kiba anawasalimia.
Ile ni team. Subiri.
Baraka naye mjanja huyu, akawachukua anaambia.
Wewe, sikia nikwambie kitu ndio.
Kumbe ndio inavyoonekana.
Unaona kupeleka huko sasa siko kabisa ambako kuko. Ngoja nikueleweshe kitu.
Eh? Nieleweshe.
Mimi na Ali tupo recording label moja.
Yeah.
Mimi na Ali akiwa Tanzania ni watu ambao tunakuwa tupo close sana. Yaani ni tuseme ninavyoishi na Ali ni kama ndugu. Navoenda sehemu naona kabisa unajua mimi tayari nishakuwa rockstar. Tayari kuna mashabiki yani wa Alikiba walishakuwa mashabiki zangu.
Yeah.
Kwa hiyo ninapokuwa nafanya performance watu wanatamani kuona hata nikimpresent ujue msanii wao. Kwa hiyo nikiona nimekipiga kitu na kimeita naona sasa si ndio mambo haya. Kitu kinaita, show inakuwa nzuri, show inakuwa imeisha. Lakini ile ilikuwa ni love tu, na pia kwa sababu alikuwa na nyimbo na Alikiba na muda mrefu alikuwa hajafanya show, watu wanatamani kumuona kwenye majukwaa tena hususan mikoani.
Yeah.
Bora hata Dar es Salaam hapo. Yeah, kwa hiyo ndio sababu sana alikuwa anafanya nikiwa kwenye, hata yeye pia alikuwa kwenye show zake ikiwemo Mombasa, kwa ana perform nyimbo zangu. Kwa hiyo nataka kuniambia naye alikuwa anaona Baraka hapa hapa nimkamatie, no, ile ni love tuna, kwa sababu mimi ni msanii ambaye namu appreciate, tunafanya naye kazi pamoja.
Yeah.
Ni miongoni mwa wasanii ambao wameni inspire mimi. Ni miongoni mwa wasanii ambao mimi nimewasikiliza sana hata uandishi wao nikajifunza kuandika mziki na kuboresha uandishi wangu. Kwa hiyo ana heshima yake tu kwangu.
Oh yes, sawa. Mbona tuje kuona kwenye tour yake ya Marekani ambayo inaendelea sasa? Tunaona wasanii wengine tofauti, wewe uko rockstar pale ubavuni kabisa.
Ulishasema ni tour yake.
Yeah.
Mimi unajua sipo chini ya Ali. Mimi nipo chini ya Rockstar. Ile ni show ya Alikiba. Kwa hiyo Baraka atakapoongezeka pale, lazima mimi nimuulize Seven, vipi mtonyo wangu uko wapi? Kwa sababu unanisafirisha naenda kuimba. Hela yangu iko wapi? Kwa hiyo sijui wale waliokuwa nao wamekubaliana nini na Ali. Kwa sababu ile ni show ya nje, mimi nisingeweza kwenda kusafiri tu. Nimeona hata hapa karibu South Africa alikuwa na tour yake. Sikwenda kwa sababu mwisho wa siku mimi nikiperform kinachouliziwa pale ni money. Na sitamuuliza Ali, mimi nitauliza management. Where is my money?
Yeah.
Seven, yeah. Ndio swali ambalo lita, eh?
Kuna naelewa. Labda kuna kitu kimoja Baraka ambacho watu kidogo kinawachanganya. Wanaonekana wasanii wa Rockstar wana project kubwa sana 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 sana. Kama kuna gap kati yako wewe na wao. Kwa mfano, Lady Jaydee juzi kazindua album na ana ngoma Rosella na watu wa Heart the Band.
Yeah. Yeah.
Alikiba anatua Ulaya, kwa maana kwamba Marekani na sehemu nyinginezo.
Yeah.
Lakini Baraka anaonekana anasafiri katika nchi za Afrika Mashariki bado kama ambavyo alivyokuwa kabla ya kwenda Rockstar. Maybe hii inawezekana ikawa tatizo au ikawaletea watu picture kwamba kwa nini Baraka aonekane as a real rockstar pale.
Hiyo ni picha ya watu ambao wanaizungumzia. Lakini hii ni biashara. Sawa. Lady Jaydee ana mkataba wake na kina Seven, Ali ana mkataba wake, mimi pia na mkataba wangu. Kila mtu, yani hata tunavokutana kwenye meeting ya kiofisi hatukutanagi kama TV pamoja. Ni the same pia kama Sony. Wasanii wake hawajuani kabisa. Utakuta Chris yupo kule, Davido yupo huku, Alikiba huko, hawajuani kabisa, lakini wako recording label moja. Sema sisi tumepata hata ile bahati ya kufahamiana, tunakutana sometimes, tunakaa, lakini kila mtu ana makubaliano yake. Mimi hapa kwanza kabisa kitu kingine ambacho kimefanya watu wasinione,
Sasa makubaliano yako wewe kwa nini sio ya Ulaya? Yaani hapo ndio unaponivuruga.
kila kitu kina muda. Kila kitu kina muda.
Ah, muda hujafika.
Mimi nafanya album yangu sasa hivi, niko naandaa album.
Okay.
Tena hicho ni kitu sana ambacho kilifanya tukawa mbali na Ali kidogo, kwa sababu mimi niko busy sana na kazi zangu, yeye pia yuko busy na kazi zake.
Nice.
Album yangu ya kwanza inatoka chini ya Rockstar na inatoka mwaka huu, inaweza ikawa katikati ya mwaka, inaweza ikawa ni mwisho wa mwaka. Kwa hiyo kila mtu ana mipango yake.
Nice. Haya, sawa.
Ikifika hatua ya kufanya show Ulaya, Marekani, wapi na wapi, watu wataona tuna muda ukifika, lakini kwa sasa hivi bado naandaa project zangu na naendelea kukuza brand yangu hii. Hata kama nikienda kufanya show Ulaya bro, uwanja unajaa.
Yeah.
Hivyo sawa bana, acha turudi kwa Najma.
Yeah.
Kaa kimya muda kidogo.
Hello.
Yeah. Tunaona tangu umeanza kuwa na Baraka umekuwa kimya sana upande huu wa pili kwenye fani career yako.
Nini kinaendelea? Imekuwaje? Nini kimetokea?
Kwenye sekta ya muziki?
Sekta ya muziki, yes.
Well, watu wake hawajui kwamba it's not him. Mara nyingi tu mimi kwenye muziki wangu inakuwaga na gap gap tukiangalia vizuri rekodi yangu. And kipindi hichi pia ninafanya, kuna tamthilia pia nilikuwa nafanya. So it's not just music ambayo tu nina focus nayo. Sema tu na baadhi ya vitu vingine vidogo vidogo pia nilikuwa navifanya. So kuna tamthilia ambayo nimeingia nayo na kina JB. So ndo tumemaliza season 1 and there's going to be season 2. So that's something ambayo pia ilikuwa inaniweka busy. Na pia we have like kuna baadhi ya family business ambazo tunazo. So kuna muda mwingine pia najikuta muda wangu unahitajika kuwa kule kwa sababu family business mimi nikiwepo hapa mwenyewe mimi ndo basically I'm representing. Wenzangu bado wako kule. So tunakuwa tunapokezana. So pale tunapopokezana ndo napata gap labda kufanya muziki au napata gap ya kufanya movie or whatever. But ukimya wangu hauhusiani na mapenzi, hauhusiani na Baraka wala nini. Yeah.
Ndio labda na bana bana tukajua zile.
Hawezi kuni nani, actually huwezi kuamini, he is the one person ambaye ananipush. Kama hata hii nyimbo yangu ambayo naenda kutoa, he has everything to do with that. Na huwezi amini nyimbo ilikuwa tayari zamani, video iko tayari zamani. It's like, it's just that vitu vingine vinaingiliana, lakini sio mtu ambayo ananiingilia kwenye kazi zangu bali na kuni support.
Oh, yeah?
Yeah.
Nani alileta idea ya bana? Ni wewe au ni
No, actually it was his idea and I remember I was in the car. Nilikuwa nani akanipigia, alikuwa mkoani huko mbali. Kipindi cha Fiesta, I think. And then he was like, baby.
Yeah.
Yeah, it's okay. Yeah.
It's okay, nani?
He was like, baby, what do you think about this? We need to like start like our own thing, nini na nini. Ni kitu ambacho tulishakiongeleaga kidogo. Lakini siku hiyo yani he was very, very nani, like certain, and he got me excited. I was like, do you know what? Yeah, let's do this. So ikaanzia hapo hapo, but then idea ni ya Mzee Odiero.
Yeah. Mwana mzee.
Mzee nini? Sijasikia vizuri. Mzee Jero. Ni nini hiyo?
Huyu makabila na matatizo sana huyu.
Get over it.
Jamani.
Basi tukajua labda Baraka na barabana kidogo na nini, tukasema sasa kama ndo hivi mapema itakuwaje?
Imepita.
Maana ndoa ikifika utafanya mziki kweli mamangu?
Amna. No, ananisupport kiukweli kwenye muziki wangu ananisupport. Na hajawahi kusema eti no, usiimbe. He cannot say that actually kwa sababu anapenda pia kazi zangu na anajua pia muziki yangu na baadhi ya muziki yangu pia anaijua anaipenda. So he wouldn't, I don't think he would want to see me fail.
Yeah. Alinionyesha video pia ya kwako.
You saw it?
Yeah. Kasema ile video ulivyojiacha jiacha au location huko panakuaje, ufanyaji wa kazi na nini, wivu wivu ule kimiusho miusho. Jamaa anakuwa anasumbua kidogo.
Dula.
Oyo.
Mbona lakini wivu kawaida, hata mwenyewe nakuwaga na wivu wangu.
Kweli?
Yes. Auntie babe, mimi nina wivu.
Sana.
Jamani.
Kwenye nini? Kwa maana hata
Alafu Baraka mwambie arudi Mwanza kwa staili wewe tafadhali.
no, yani mimi
Tutaenda wote Mwanza.
nataka nijue wivu katika upande wa Najma umekaa kwa upande gani? Wakati ana shoot video unamuona au akiwa ana ile space lakini yupo ndani, au sema hapo unaweza mkaenda nyote unaona nakaba.
I don't know, mi wivu wangu is very random. Anaweza hata sio yani nothing, just yani inajijaga sometimes I'm just like, you know what? No, we're going together. Tunaenda wote. Baby, no. Tunafanya, you know, it's like that. Unajua sometimes you just feel like unajua. So just be sure. Unaweza ikawa hata there's nothing. Basi unajua kwenye mapenzi, I don't think kwenye mapenzi ukiwa unampenda mtu hauhitaji sababu ya kuwa na wivu. Kiukweli, kwangu mimi I don't really need.
Inakuaga tu.
Inakuwepo kuwepo tu, unajua it's like he's mine.
Yeah. Nazunguka zunguka. Yeah.
Come here.
Oh yeah. Baraka, tumeona baadhi ya wasanii wakiwa wanalalamika kutokana na zile purukushani za kisiasa, kiki kiki drama ambazo zinaendelea kwenye siasa. Mrisho Mpoto aliongea dhahiri kabisa kwamba da bana, tuachieni gap na sisi tupite jamaa, mbona siasa zimekuwa nyingi, unajua zile drama drama.
Yeah.
We kwako vipi, zimekuathiri kwa namna yote ile?
Kwa mimi naona kama yule ni upepo tu ambao unapita. Unajua ni kila kitu kina muda wake. Ndio maana ikafikaga hatua muziki wa Kisingeli ukaona trendi sana, ni mpaka muziki yetu sasa ikawa inapata shida. Imefika hatua ya siasa, ni muda wake. Ni upepo ambao utapita, lakini sidhani kama ni kweli umewapa sana watu wakati mgumu, kwa sababu Watanzania wengi ambao ni mashabiki zetu wameconcentrate sana kwenye mambo ya siasa, kwa sababu unajua sisi ni tunatoa burudani. Siasa ni maisha yao ambao Kama siasa ikiyumba, maisha yao yameyumba. Lakini burudani ikiyumba, ujue maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Yeah, kwa hiyo nadhani siasa imekuwa na nguvu sana kwa sababu ni maisha ya Watanzania ya kila siku, na bila siasa sidhani kama kutakuwa kuna maisha. Siasa ikiyumba, nchi inakuwa imeyumba. Yeah, ndio maana pia watu wameconcentrate sana. Watu wametoa sana nyimbo kipindi hichi, lakini watu hawaja concentrate kwenye muziki, japokuwa nyimbo zinapigwa na wanazifahamu, lakini nguvu nyingi sana wameweka kwenye siasa. Hata ukiangalia kwenye YouTube video nyingi zinazo trend, sijui mara ukafanya hichi, mara ukatekwa, mara ndio vitu ambavyo vina trend sana.
Oh yeah. Haya bwana, muda wetu umeenda sana JR.
Ila ni upepo.
Kesho nadhani kesho atakuja.
Vipi? Oh yeah. Vipi Danja anakuja lini? Maana umesema ipo chini ya ile lebo yako ile.
Nadhani tuanza na Lodi.
Oh yeah.
Kuna vitu ambavyo tunaviongea leo, kama inawezekana audio yake inaweza ikatoka kesho. Kwa hiyo tuanza na Lodi, baada ya Lodi itatoka video ya Naji kwa sababu ipo ready, kila kitu kipo ready, ni utaratibu tu wa utoaji wa nyimbo katika kampuni ya
Oh yeah. Okay. Oh yeah. Sasa Lodice anasema hamna mkataba nyie. Inakuwaje rafiki yangu? Hamjaandikishana makaratasi. Nimemsikia kwenye E-News.
mkataba.
Amesema tuna mkataba.
Kwenye E-News amesema mna mkataba wa maneno.
Tuna mkataba tu wa
Yeah.
Maneno maneno.
Unajua kuna hata kwenye sheria kuna mikataba tofauti tofauti. Kuna mikataba ya maandishi, kuna mikataba ya maneno, kuna mikataba ya recorded. Unaweza kumrekodi mtu mkakubaliana ukawa ni mkataba.
Kwa kwenu nyie ni?
Kwa hiyo hata mkataba
Kwa kwenu wewe na Lord ni upi?
ni mkataba wa uaminifu, mkataba wa maneno. Mimi sikutaka kumsainisha Lodizers kwamba kumsainisha kwamba akae chini yangu.
Ah, okay. Oh yeah.
Kwa sababu sasa tungefuata utaratibu huo, kuna vitu fulani vigumu ambavyo vingeshindikana kufanya.
Ah, sasa ulivyokuwa unasema vile mkataba hapo ungajua basi ile oya oya nilinke miuli nije yani kwamba
Lawyers.
Actually yeye alikuwa anataka sana tufanye mkataba.
Yeah.
Yaani yeye mwenyewe kama Lodi alikuwa anataka sana tusaini mkataba. Lakini tukakaa tukashauriana tukaona nadhani hata tufanye kazi kwa uaminifu. Unajua mkataba ni makaratasi tu. Mtu unaweza kumsainisha still kama kaamua kukugeuka au kukubadilika. Anakuzingua. Hii kazi first kwanza ni imani, kuwekeana kwanza imani. Imani kwanza, then vitu vingine. Tukishaona kabisa hapa tunaelekea kuzuri, nadhani makaratasi yatafuata.
Nadhani mi napata picha.
Haya, sawa.
Sio kama Baraka umeamua kwa sababu bana ndo inakuja na Lord Eyez ni mtu mkubwa, akamwambia mwanangu tufanye ili uwaonyeshe watu wengine au artist wengine ambao wapo nje ya kampuni yako namna ambavyo unaweza ukasupport na kufanya kazi. Inawezekana pia. Au wewe imekaa vipi kwako?
Mkataba kama kumsimamia Lodi, kama yani kama yeye anasimamiwa na Bana, tumekubaliana kwa mdomo. Lakini mkataba wa album yake ambao ndio itakuwa inasimamiwa na company, ipo chini ya company, ambao ni mkataba wa maandishi.
Oh yeah.
Sasa umeelewa?
Mimi kuna maswali kadhaa inabidi tu kutoka kwa wasikilizaji.
Yeah.
Kuna jamaa anaitwa Gideon Daniel anasema, Dula, mwambie Baraka abadilishe kauli ya kusema shabiki hana lolote zaidi ya kuview videos na kusikiliza kazi. Hivi kweli imetokea ana show na raia wasiwepo, atamwimbia nani? Kama mdau wa muziki Tanzania sijapenda hiyo kauli.
Nikwambie kitu, ukisha view
Mi sio team K wala D, ila mdau wa muziki Tanzania.
huyo atakuwa ni timu fulani hivi.
He's a bit sensitive.
Mbona kama anataka kuchochea? Huo ndio uchochezi sasa. Kwa sababu mimi nimeongea nikiwa sina maana mbaya. Shabiki kweli kazi yake ni nini kwangu? Ni kusikiliza mziki wangu, kuenjoy, kuingia YouTube.
Na kuenjoy.
Kwa sababu unajua anaposikiza mziki wangu lazima udownload. Sasa ananipatia pesa. Hiyo ndio kazi yake. Napoenda kwenye show kinachomleta pale nini? Si ni mziki wangu ambao kausikiza kauzoea, anataka kuona nikiuperform live. Kwa hiyo kazi ya kuniingilia maisha yangu personal sio kazi yake.
Yani vitu vya behind the scene.
Yeah, kuna vitu ambavyo kwa mfano kama wewe una mashabiki zako wanakusikiliza. Wanakuambia wanaruhusiwa kweli kukuchagulia marafiki ukaa nao au watu wa kwenda nao.
Na sidhani.
Si itakuwa ni upuuzi? Hiyo ndo maana yangu.
Labda washauri. Unajua kuna ile ushauri, wewe tunavyoona kwa jinsi ulivyo, lakini sio kuwa na huyu.
Si
Hata kuna ushauri, sometimes wanakuwa na shauri, but sometimes you feel like it's not ushauri. Unajua, sometimes you feel like kunaingiliwa kabisa. Kwa sababu wewe sio mjinga, unajua kabisa una plan zako kwenye kazi zako.
Huwezi kuniingizia, yani huwezi kuniingilia eti maisha yangu secret, wewe ni shabiki. Yaani unichagulie mpaka mtu akukaa naye.
Bwana, kwa ninapokuona Baraka mwache Naji.
Mimi shabiki nimesema.
Aya.
Umeona sasa mambo gani haya? Unakuta mtu anakuja kucomment ya dem gani wa kufai.
Oh yeah.
Wewe ni nani mpaka unishauri kuhusu mapenzi yangu?
Aya, Sila Steve anasema Due, Baraka msanii mzuri sana, ila tatizo kauli zake tu za kishujaa. Mwambie apunguze usukuma. Umeelewa bana? Mwambie upunguze usukuma kidogo. Aya,
Mimi mtoto wa kiume lazima niwe shujaa.
Waziri Delo anasema Dula, Baraka apunguze hasira na mashabiki zake. Shabiki anaweza kumshauri msanii wake anayempenda, sio useme kuingiliwa. Uingiliwe vipi bana? Wanahoji vijana.
Sasa kuja kunitukana kwa sababu nimepiga picha na Babu Tale tayari umeniingilia maisha yangu paso. Na unaongea uongo jamani, JR.
Yeah, kweli kweli. Kweli kweli.
Yeah.
Aya, Ima Sadala kutoka Dodoma anasema muulize Baraka anaonaje kama akitoa dude moja na Najma, pili awe na msimamo, hizi timu awe nazo makini. Ima Sadala huyo.
Timu yangu Yanga tu nishasema, sinaga timu kabisa. Nishasema mimi timu yangu ni Yanga. Basi sinaga timu zaidi ya hiyo.
Oye, sawa.
Kuna collab na Najma hapo.
Mtendo JR anasema
Katika hapo hapo. Kauliza na collab na hilo limerukwa.
oh yeah. Okay.
Collabo na Najma. Collabo na Najma si tupo tunafanya kazi ujue. JR. Kwa nyimbo zipo ambazo tutarekodi bado, mimi hatujarekodi bado wimbo wote mimi na Najma.
Okay.
Tunafanya sana kazi zake na mimi pia nafanya kazi zangu. Lakini tuna plan na kila mara tukitaka kwenda kurekodi sometimes inatokea safari, sometimes kinatokea hichi. Yaani kila tukipanga session kwenda studio kurekodi mimi nyimbo ya Najma vinatokea vitu vingi vingi, lakini ipo kwenye plan ya.
Oh yeah. Kuna jamaa ana Mtendo JR huyo anasema tafadhali Dula, vipi kuhusu sakata lake na Karim Saidi kuhusu kumtapeli hela? Wanataka kufahamu hilo.
Karim ndio nani?
Kwa jinsi ambavyo, kwa sababu ametuma chat, kama ni chat hivi ya huyo Karim, ambayo Instagram anatumia Karim Said. Huyu bila shaka atakuwa yule jamaa wa Kiba, manager sijui partner something like that.
Amaga manager wa Kiba anaitwa Karim, mimi simfahamu huyo mtu kabisa.
Kuna hiyo story lakini kuna huo mchongo huko.
Kwa maana wewe unajua wewe
Na anything kuhusu hilo?
Mchongo
wa Karim au kuna manager.
Kwa sababu post yake jamaa anasema Baraka the Prince tapeli sana huyu. Kweni naye makini, ila mie kwangu nitaenda naye sawa.
Itakuwa nilimtapeli bibi yake huyo jamaa.
Na atalipa tu pesa zangu. Hii ni posti ya kwanza, zinafuata nyingine. Unaifahamu?
Au ni watu wanaotaka kufahamika. Kama hapa tunamuongelea ujue kuna Watanzania wanamfahamu kwa sababu tunamuongelea. Tungeachana naye tu. Yeah. Sababu hata tunapomuongelea kuna watu hawamjui, watajua kuna mtu anaitwa Karim, watamsearch kwenye ma Instagram.
Na wewe hii swala hulijui?
Sifahamu kitu kama hicho. Yeah.
Hamna taarifa zozote eh?
Kabisa.
Haya. Shaka Zulu anasema huyu anahitaji msaada wa kisaikolojia. Nakumbuka hata Chidi Benz alikuwaga hivi hivi. Young Cash anasema Baraka ni msanii mzuri ila ningependa kuona anafanya collab na Ben Paul. Punch after Punch anasema ila Baraka ana hasira konki, kwa muziki mzuri yupo pia. Na tena kutoka Makongo Juu, Yuzo Ibrozama anasema Baraka awe na maneno mazuri kwa mashabiki zake, awe makini kwenye hilo. Oh yeah. Sila Steve anasema Baraka astuke kwa kweli, maana toka kipindi kimeisha hajapongezwa, anakosolewa tu.
I was just going to say, any positivity in there?
Au sio matimtimu kweli hao no comment.
Festo Mapanga anasema represent Wazawa Unit Dodoma, Baraka msanii mzuri sana, mimi namkubali mzee baba.
Haina noma.
Mood Designer anasema Baraka namuelewa ila ananata sana, kwani kuna msanii bila shabiki? Ila mashabiki hili linaonekana kama tatizo.
Tatizo. Kwa nini wanalishukulia hivyo? Kwa nini wanataka kulikuza mashabiki? Mimi nakwambia mashabiki wewe. Kwa nini wanakulikuza hili swala?
Haya bana. Shukran sana kwa time yenu.
Wataka watembee nalo baada ya hapo.
Tumezungumza sana leo. Tumeongea sana. Nadhani tutakuwa tumemaliza kila kitu. Kama kuna kingine kilichobaki, Naj, kuna lolote?
No. Stay tuned.
Mipango ya bana.
New music coming soon.
Oh yeah. Baraka.
What the hell? I didn't get it.
Kama hivyo Lodice katoa nyimbo Chini yetu ni mashabiki zake Lodi, unajua walikuwa wanalalamika sana, Lodi kakaa kimya, Lodi kakaa kimya. Nyimbo yake yapo Hela Yangu imetoka, video ipo YouTube na audio kabisa, kwa mara ya kwanza itaanza kusikia katika vituo vya radio vyote kuanzia kesho. Wa request nyimbo pia, mimi na nyimbo yangu mpya Acha Niende, wa request na ku support katika vituo mbalimbali. Vitu kibao vinakuja. Tuna album mwaka huu, kwa hiyo vitu kibao viko kwenye mipango. Yeah.
Oh yeah. Eti
Achana nao bana, dua.
I don't imagine we would have been doing this.
Mashabiki wanataka kufanya kikao wakutane.
We should do that actually.
Wamjadili huyu bwana.
Unajua we should do that.
Mbona hivi?
We should do that.
Kwa hiyo wanataka wakae kwanza mjadili Baraka.
Maybe tufanye kikao moja.
Kuna nini?
Mbona imekuwa hivyo?
Hao ni mashabiki ambao wanaingilia personal. Mimi nimeshawaambia jamani, mimi naomba nisikize kauli yangu kwa mara ya mwisho.
Blaza.
Shabiki kuwa shabiki wa mziki wangu na kazi yangu.
Sawa.
Usiwe shabiki wa maisha yangu. Please.
Una kazi na Bonta, eh?
Yeah.
Tuambie kidogo hiyo.
Na nyimbo ya Bonta ambayo ni mpya nataka kuachia sasa hivi. Na jana tumefanya video yake.
Oh.
Inaitwa Zero. Yeah.
Zero. Haya, kwa hiyo sina kesho hiyo, eh?
Kesho, yeah.
Hiyo.
Chorus moja kali sana. Chorus kali sana.
Ni oh yeah. Chorus nzuri. Pia umefanya chorus nzuri sana kwenye
OMG.
OMG.
Ubuyu OMG, yes.
OMG, say chorus
Ubuyu, yeah.
You know?
Si ni nini ndio hivyo,
kali sana.
Uongo na umbea.
si inavyoitwa uongo na umbea, sio kitu
Uongo na umbea.
Yeah.
gani, sijui hivyo. Chorus kali sana ile.
Asante sana. Yeah.
Basi kesho tena tutakutana kwa sababu ya exclusive hiyo, kwenye Planet Bongo, sio?
Sawa, yeah.
Haya bana, asanteni sana. Siku kama kuna nje ya hali ya hewa vipi? Leo mvua hamna leo, eh?
Usiwe na wasiwasi na Baraka. Ata deal na hiyo hali.
Basi fresh, I don't know.
God.
Jamaa, acha basi tukaiendeleze ngumu nyeusi, ndio saa ya hip hop. Asante kwa time yako. Shukran sana kwa ambao ulikuwa unaisikiliza hii, eh. Basi sawa, kwa mashabiki chillax. Najua mna kikao chenu mmeamua kukifanya kumdiscuss huyu bwana. Pia hizo sumu zitatoka na mziki mzuri pekee. Hicho ndio kilichobaki. Unajua mziki mzuri unaweza kuwa unamchukia mtu, lakini kama anafanya mziki mzuri, mziki wake huwezi kuukataa. Sio kwa nini? Yaani ndio inakuaga hivyo. Sikio alinaga utimu. Sikio halina timu, yeah, halinaga utimu. Lenyewe linasikiza kitu kizuri tu. Wewe si timu nani wewe leo hii kweli? Na mkono umeweka kwenye moyo. Kama unanung'unika eti vimekuingia, sio kweli. Basi tuendelee na ngumu nyeusi kama vipi.
Hii ni radio yako.
East Africa Radio ni media ambao wanasumbua sana hapa mjini.
East Africa Radio.
Hii ni Planet Bongo.